Hivi hata tuko na mtoto mmoja huu, actually huu ni second born.
Wow. Lakini kanakaa vizuri.
Eh. Asante. Aka nika second born. So at least nilikuwa na hope at least familia yetu igrow, at least tukue, juu aliniambia anataka watoto wengi. So nikanataka
Wow, nataka watoto wengi.
anataka watoto wengi kama five, lakini
Mpaka umecheka tena kidogo.
venye ameniletesha hivi, I think tutastopia tu hapo.
Hello wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi masala. Shukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu naifanya jinsi mtamu. By the way, kwa kweli mambo mengi sana yamehappen na ukiniona airport kweli jua mambo ni vizuri kabisa. Kwa kweli Dr. George amefurahia sana maana kila kitu amepata vizuri na kuna mengine ambayo tunaonyesha kwenye kamera, zile hela ambazo amepata, zile ambazo 5 million ambazo nani walikuwa ameficha alizipata kiuzuri. I'm sorry sikuonyesha kwenye kamera na pia samahani sana kutokuwa ile consistent sana, ni mali ya maisha wakati mwingine mambo inakuwa mingi, lakini tunazidi kupambana. So kuna mwanamke fulani moja ambaye anatoka Marekani na huyo mwanamke kwa kweli ana story ya kushangaza sana. Yaani nashangaa watu wanapitia maisha kama haya kwa kweli, maisha ambayo huwezi amini kweli. She was very inspired with the story of Dr. George. Akasema kweli pia yeye ni vizuri aweze kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi tunaweza kumsaidia, maana mume wake pia alikuwa amekuwa akiishi naye Marekani, lakini kuna vitu ambavyo vimehappen hapo katikati kando hivyo, yeye mwenyewe anahitaji aje ajieleze kiundani tuweze kujua ni vipi vipi inakuwa. So aliniambia anafika, so ako ana check out, tuone kabisa. Ukiangalia kabisa tuko Jomo Kenyatta International Airport, so tunasubiri kabisa tuone vile mambo inakuwa, because furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kimeflow vizuri na kila mtu amepata usaidizi. Kwa kweli sio rahisi, ila naamini kabisa kila kitu kitaflow vizuri na hatuna chenga chenga, sisi tunafanya kazi ambayo ni very straightforward na hatuna muda wa kupoteza. Tutaona vile tutafanya kazi kwa uharaka ili aweze kupata kila kitu ambacho anahitaji. For now, bye bye till next time, tusubiri vile alivyokuja. Hello, yani ukiangalia kabisa watu wanaendelea kukuja. Nashuku ndio yule pale. So kameramani unaweza songa karibu kabisa. Kuja kameramani. Oi. Hii kitu ni mzito imemufinya. Oi. She's very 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 tired. I know. Hello.
Lambo. Sasa ai mambo.
Poa sana. Kwaje mtango ni yako? Kwa poa sana. Acha nikusaidie, leta na hii.
Ai, asante.
Tota amekufinya tumboni.
Nakwambia hii box inanipeleka mbaya.
Eh?
Mtoto amenilemea.
Kidogo tu.
Nimechoka, unaniona venye nimekaa? Hey, nimechoka yangu yote. Otherwise, habari ya masiku.
Iko fiti sana. Nimekuwa nikikuona ukanitumia video zako, picha zako, tuka video call and everything. Unakaa vizuri.
Ai, asante. Nikujaribu.
Mimba inakufanya unakaa umeiva ajabu.
Nina glow. Ni baby glow. Oh, yeah.
Anyway, so kabisa nimefurahi sana kukuona by the way. I'm very happy for that. Na tusimame hapa kidogo. Najua kabisa umechoka lakini lazima utuelezee. So cameraman tusimame aje?
Nimechoka kabisa.
Hivi tuko sawa? Mimi na
Nimechoka lakini si sana, najikaza tu.
mimi na mtoto ana miezi ngapi tumboni?
Ana miezi 6. 3 more to go.
Ui. Jamani.
Lakini tunapambana.
Maisha Marekani ni kwaje?
Maisha ya Marekani kung'ang'ana hapa kule si mbaya, imekuwa poa.
Okay, so nikuulize nini tofauti kando na Marekani na ukiona na Kenya, ukiangalia vizuri?
Kitu ya kwanza weather. Kitu ya pili hakuna social life, hakuna mabeste, ni kazi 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 kazi. Na kitu ya tatu, hey, people are not friendly there. I prefer home.
Serious?
Afadhali Kenya, ni venye tu lazima uende juu ufanye job at least upate do, ukam home uinvest at least ukuwe na do yako, ujione somewhere. But otherwise if you would ask me, naweza baki tu Kenya.
What? So you want to say that you've not got a lot of money in the US?
I have dollars.
But the problem is ile maybe mambo umesema socializing and everything. So nini imebadilika Kenya? The last time ulikuwa Kenya ni lini?
3 years ago.
Yeah. So hukujagi Kenya sana?
Sikujangi sana. Sikujangi sana juu job yangu iko a bit busy.
Okay.
So alafu kuna certain amount nataka kuachieve before nikuje ni settle.
Oh.
So nikipewa pia leave kidogo ndio mu rush home na kama at least kuwatembelea.
Wow. Wow. So nikuulize, it's a very funny okay, no, it's a funny question, but it's good to ask. So umekaa Marekani for how long?
It's been 8 years.
8 years.
Yeah, 8 years.
Ui, yote.
8 years. 8 years nimekuwa Marekani, nimekuwa tukisurvive huko, mambo na weather weather.
Mbona unashikilia toto ama unashikilia kama kamisi?
Na kamis, nakatamani kukaona. Nimefanya ultrasound juzi, nilikaona kakikik. Roho yangu ikasikia
Wow.
imetulia.
Anyway, so hakuna any restriction maybe ku board ndege kutoka Marekani na uko na mimba?
Kulikuwa na issue, but since niko second trimester sijaenda sana na mimba inisumbui hivyo. So niliandikiwa nini na daktari. Kuna barua aliniandikia akaniallow.
Yeah, so ukaona kila kitu kiko sawa.
Kila kitu iko sawa, akaniallow ni travel.
Wow. Wow. I'm very happy for you, by the way. So, by the way, the funny thing hujasema jina lako jamani, but anyway, so nataka uniambie wewe unaitwa nani, ni kitu gani ambacho labda kimefanya umenitafuta, because by the way umenipigia simu sana, but I told you wacha kwanza nishughulikie hii kesi ya George. Umeona vile mambo ya George imekuwa, George amesaidika vizuri, so it's your turn pia kufuatilia kiundani tuweze kujua.
Kabisa, kabisa, kabisa.
So nieleza unaitwa nani, ni kitu gani ambacho kimefanya umenitafuta mimi Lamonike.
Kwa majina naitwa Mary Lincoln na nimekutafuta kwa sababu nilikuwa na hope unaweza nisaidia. Nimekuwa na my husband, tumekaa na yeye for like 10 years. Lakini all of a sudden sijui ni nini anakaa amechange. So I wanted to know kama kuna kitu ni nini, I mean sijui ni nini inaendelea. I want to know, nataka kujua ni nini mbaya na yeye, kwani ana behave hivyo all of a sudden. So nilikuwa na hope unaweza nisaidia.
Okay, so nataka unieleze kiundani, uniambie okay, my husband iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, imekuwaje hivi na yani, it's good to explain everything ndio tuweze kukuelewa kiundani.
Okay, asanti. My husband anaitwa Ray. Tumekaa na yeye for 10 years. Yes. We started from the bottom. Like unasikianga ile relationship yenye mnaanza tu from chini. Tulianza na yeye from chini. We had nothing. So tume work hard na yeye, tume save pamoja, like tumeshikana pamoja, tumekuwa na joint account, tumefanya na yeye job, tumekuwa na as in tumeweza kuachieve vitu mob. Tumekuwa na nyumba, tumenunua nyumba, nyumba mbili na tumenunua hadi magari.
Wow. Wow.
So sasa tuna invest, nataka tununue apartment, tuko at least tunarentisha, inaweza kuwa a long, long term plan. Once we get back home, tunaweza kaa hivyo like tukiwa na something to look forward to. Like hatutakuwa tunang'ang'ana sana na maisha. Yeah.
So in short wewe umekuwa ukiinvest na yeye pamoja na you've really said you have mna magari na pia ile time ukinipigia story uniambia mmenunua mashamba mengi sana, but all the documents yeye ndo ako nazo, na pia wewe ni mtu ambaye hukuji Kenya sana, si ndio?
Kabisa. Wasikuji Kenya sana, lakini namtrust. Na hizo vitu zenye tumeinvest na yeye najua ziko in good hands. Juu ni mtu nimekaa na yeye for 10 years. So tunajuana vizuri sana na namwamini.
Okay.
Yeah.
So kuna vitu ambazo amesema amechange all of a sudden. That's what I want to know. You know, pia kwa faida ya mafans ambao wanataka kujua, jieleze vizuri, jieleze uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tueleze kiundani, step by step. Usiwe unaogopa kueleza. Najua umechoka lakini
Sasa for instance nikwambie, nikimpigia simu ashikangi. He never calls back. Akiona hata nikimtext kwa WhatsApp anani blue tick, like a reply, so ninashindwa ni nini mbaya. Sometime ananiambia niko bothersome, nina mnag. So nataka tu kumwelewa. Sijui shida yake ni nini.
Okay, unamshuku na mwanamke mwingine ama? Because there's something you explain to me. I want to explain every, you know, madam, umekuja kusaidika, si ni ukweli? It's good to explain everything.
Yeah.
You know, ukianza kuexplain pole pole na uwezi kueleza kila kitu, you know, mimi nimekuja hapa kukusaidia madam.
Akona, sorry.
Usiogope. You know, nashindwa naogopa kwa nini? Maybe she's so tired, but I understand. But it's good to explain very deeply vile ulivyokuwa umeniambia kila kitu, because I know. But pia ni vizuri kwa faida mafans wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea na the reason why umekuja kufanya nini? Kutaka kusaidika, unaelewa?
Sasa akona mwanamke mwingine na I think wamekuwa na yeye for some time sasa. Ilileta issues, tukashinda tumekosana na yeye, tumekosana na yeye, but in the end juu nimeona tumetoana na yeye far, ikabidi tu nikubali huyo mwanamke kwa sababu sometimes mujua most African men they are polygamous. So nikakubali huyo mmoja mwenye ameniambia, mwenye nimemshika na yeye, at least to coexist as a family. Bora nipatie heshima yangu as a first wife na huo second wife amtafutie place yake.
Me, I'm all good. I'm okay with her.
So huyo the second wife anaishi Kenya ama yuko Marekani?
Eh, anaishi Kenya.
Anaishi Kenya.
Anaishi Kenya.
So after kujua yeye mwenyewe alikuelezea kwa kuambia anataka kuwa na mwanamke mwingine. So from there all of a sudden, so mwanamume wako anataka kujua alianza kubadilika lini? Kitambo ama juzi juzi?
Not long ago. Not long ago. Juu tumekuwa tukikaa na yeye vizuri. We are so lovey-dovey. Hata tuko na mtoto mmoja. Actually huyu ni second born.
Wow. Lakini kanakaa vizuri.
Eh. Asante. Aka ni ka second born. So at least nilikuwa na hope at least familia yetu igrow. At least tukue, juu aliniambia anataka watoto wengi. So nikataka
Wow, yeye anataka watoto wengi.
anataka watoto wengi kama five, lakini
Mpaka umecheka tena kidogo.
venye ameniletesha hivi, I think tutastopia tu hapo.
Anyway, so that's not the case. So na uliniambia anafaa kuja hapa. Mbona hajafika?
I'm hoping ako somewhere kwa parking. Ndio natoka toka hivi nje nimwangalie nione kama nitamuona.
Ah, no, usifai, ufai kuenda. So nataka tusubiri hapa tumuone kweli because unajua pia mimi nataka nisikie hizo vitu zote ambazo anasema, nimuulize pia maswali because you said anataka clarity na ni kitu gani ambacho anahitaji. Na pia you want to show the world that this is the man you have. As much as ana mwanamke mwingine, so you've said una shida yeye kuwa na wanawake wawili.
At all. Sina as long as he's coming clean, he's making things open, ana secrecy, ana secrecy.
Chenga chenga.
So hata akienda kwake, I don't mind. I really don't mind. Bora tu ako na ule honesty.
So alirudi, alitoka Marekani lini? Because uliniambia anaishi nawe Marekani na uliniambia alitoka Marekani lini?
I think 3 months ago.
3 months ago. So alitoka ukiwa na 3 months, mtoto akiwa na 3 months.
So aliniacha hivi, aliniacha na nikiwa mimba yangu ikiwa 3 months.
Yeah.
So ni 3 months hajakuja, sijamuona, sijaongea na yeye, nimempigia hashiki simu. Ameni blue tick, sijui ameni blue tick, ameni block.
Sasa okay, so how did it happen? Ye mwenyewe basi ameongea naye mpaka ameamua kuja because amejua unakuja.
So nilimreach out tu kwa the mom in law, my mom. Yeah, my mom in love. Ndio tuliongea na yeye, nikamwambia at least akuje anichukue airport kwa sababu niko na luggage, a lot of luggage, alafu nimenasikia nimechoka, jet lag. Na mtoto sahii ana swim, anasumbua sumbua, ana kick sana.
We pole. Anyway, so let's wait and see what will happen because unajua pia mimi ningetamani sana kujua kiundani kitu gani ambacho kilifanya labda hizo vitu zote zika happen, na ni hali ya maisha na maisha ndivyo yalivyo, na let me believe kuwa kila kitu kiko sawa. I'm really sure singetamani sana kumchosha because unajua pia ukiangalia hali yake ni mtoto ana miezi 6 na amesema kweli amefanya ultrasound na mtoto yuko vizuri na she was allowed to come in Kenya because the kid was so good, so there's nothing maybe ingefanya nini ingemzuia kuja because amepewa kila kitu na akaonyesha kuwa mtoto yuko vizuri. Na why did you come with a small luggage na una prepare kunini kujifungua soon?
Most things pia ninataka kubuy, nitabuy.
Okay. Okay.
So niliona juu siwezi bebana, siwezi bebana sana.
Ni ukweli. Wow.
But I'm planning to buy.
Wow, I'm sorry for that. That's why nimeamua kukubebea, ni kazito. Anyway, so yeah, so let's wait and see.
Asante.
Acha niweke kaka. Unaona vile anakaa mzuri? So let's wait and see. Tusubiri subiri tuone vile mambo inakuwa. So tusubiri subiri. So cameraman, unaweza kati kidogo tusubiri. Tuone vile mambo inakuwa because mimi singetaka nimchoshe sana. Ulisema unaitwa nani? Mary? Ni Mary?
Mary Lincoln.
Wow. So mbona si Mary Le? Ray?
Mary Lincoln Ray.
Wow, no problem. So
Ni venye sasa iko long, so at least na shorten kidogo.
Okay. No problem. So let's wait and see. For sure, let me wait for the positive thing because unajua mi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko vizuri na furaha yangu ni kuona kabisa watu ambao wanapendana, maisha yanakuwa vizuri na maisha inabamba zaidi. Bye till next time.